Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufunguka na kueleza ukweli kuhusiana na yeye kuweza kubeba ujauzito. Mashabiki wengi sana ambao wanamshabikia msanii Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wanatamani leo kesho basi Zuchu aweze kubeba ujauzito wa msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo kila mmoja analitamani, na tunaweza kusema pia hata katika familia ya msanii Diamond Platnumz, kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz, wote kila mmoja anatamani Zuchu aweze kubeba ujauzito. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanakitamani. Sasa ukiangalia suala kubwa ambalo Zuchu alikuwa analizungumza hapo nyuma kabla hajaolewa na msanii Diamond Platnumz, akiulizwa bana, kwa nini hauzai, kwa nini basi hauamui kwa sasa hivi kupata mtoto, Zuchu alikuwa anajibu na kudai kwamba kwa sasa hivi bado hajaolewa, hajaweza kufunga zile pingu za maisha na mwenzake, basi hawezi kuzaa mtoto nje ya ndoa. Huo ndo msimamo ambao Zuchu aliweza kujiwekea, na kwa sasa hivi Zuchu ni mke halali wa msanii Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kinamzuia basi kuweza kubeba ujauzito? Bado maswali yameendelea kubaki kwa mashabiki, na siku ya leo Zuchu ameweza kujibu hilo swali. Kila mmoja alikuwa anatamani Zuchu ajibu kwamba ni lini ataweza kubeba ujauzito. Kwanza kabisa tunaweza kusema kuna moja ya shabiki ambaye aliweza kucomment katika video ambayo Zuchu aliiposti katika peji yake ya Instagram. Huyu shabiki akawa amemuuliza Zuchu swali na amemuuliza kwamba Zuchu, mimba utabeba lini? Baadaye Zuchu akamtagi na kumjibu huyu shabiki anaitwa Bernard Kachinga, akamwambia labda mwakani Benadi. Sasa ukiangalia namna ambavyo Zuchu amemjibu, basi imeonyesha wazi kwamba hapo mwakani basi tutarajie mambo makubwa yatakwenda kutokea kwa msanii Zuchu. Labda ni kweli ameweza kuzungumza kutoka moyoni kwamba mwakani ataweza kubeba ujauzito wa msanii Diamond Platnumz kama ambavyo kila mmoja anatamani. Na lakini pia tunafahamu kila mtu au kila star au kila msanii yeye ana malengo yake, kwa sababu ukiangalia kwa wasanii wa kike ni ngumu sana basi msanii wa kike kufanya uamuzi wa kubeba ujauzito, kwa sababu tu anajua bana, nikibeba ujauzito hapa mimba ni miezi 9, na baada ya kujifungua basi ninakaa ndani miezi 3 au miezi 2, ili mradi tu niweze kurudisha mwili wangu, kurecover vizuri, ndipo niendelee na kazi zangu. Sasa ukiangalia ni almost mwaka mmoja. Sasa msanii wa kike akifikiria kwamba nikae mwaka mzima ndani bila kufanya show, bila kufanya muziki, bila kuenjoy, bana, watu wengi sana au wasanii wengi sana na mastaa wengi sana wanaona kwamba hebu hili swala la mtoto likae pembeni kwanza, niendelee kufanya mambo mengine, basi swala la mtoto litakuja tu hapo baadaye. Nafikiri ndicho kitu ambacho pia kwa Zuchu anakihofia au anaogopa kwamba akipata mimba sasa hivi atakaa miezi 9 ndani ndipo ajifungue, ndipo akae tena miezi 3 au miezi 2 kwa ajili tu ya kurudisha mwili wake sawa, ndipo aanze tena kufanya show, aanze tena kufanya mziki, basi inawawia vigumu sana, tofauti na mastaa wa kiume. Mastaa wa kiume wao hawana shida, wao ni wanaume, anaweza akampatia mimba mwanamke na show akaendelea kufanya kama kawaida na mziki akaendelea kuufanya kama kawaida. Tumeshuhudia kwa Jux, yeye hajahangaika, alikuwa anatuma tu pesa kwa mwanamke wake na show zake alikuwa anafanya kama kawaida, mziki wake anaofanya kama kawaida, na akapata muda mwingi sana wa kumwimbia mtoto wake huyo ambaye amekuja Rakim. Lakini kwa upande wa wanawake bana, inakuwa ni jambo gumu sana. Lakini kwa Zuchu ameweza kuahidi kwamba mwakani bana utakuwa ni mwaka wake wa furaha, kwa sababu tu atakuwa ameamua yeye kuweza kubeba ujauzito basi na kuweza kupata mtoto katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.